Tafadhali, I beg, I beg. Tusifikishane maneno ya honey, tafadhali usinipeleke mambo na usinipeleke kwenu. Please, please usinipeleke kwenu. Au niliapa watanifanyia kitu mbaya. Nitapita na nyinyi wote. Nitapita na nyinyi wote.
Mkubwa, achana vipi?
Kukayanga kuborashi hivi wala mkhani.
Mkubwa, hakuna haja ya vita.
Sio tulitoka sia kunivuruga huku. Mimi nakwambia nini?
Kikipima mwanga na bongo kinyali chali kibgongo ni winjo.
Hauwezi toka. Ndakuzwaka na hii kijalo jalo ndogo ndogo hii.
Eh.
Oh, wewe kumbe hujui watu. Huyu mtu anajua watu kweli bwana.
Mkubwa, mwache.
Nini unaniambia hivi?
Mwache.
Unaniambia nini? Nitakuzwaka, hii mambo gani unani?
Huyu huyu ako na mtoto, achana.
Huyu mtu huyu mtu ananijua manini bwana.
Kama unapenda mtoto wako mwache.
Sasa nini ananifanyia?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning from this beautiful county of Kakamega, Western region that is. Very beautiful county, a very good county with a welcoming people, with hospitality and serenity. And it's a place I would recommend any Kenyan to take their opportunity or time to visit. Plenty of food, welcoming people, entertainment, and everything at large. Sitaki kuongea mengi sana. You sent us here, we came here. This one very couple that everyone was eager and waiting for their follow-up. Hata mimi nilijaribu nifike, niwatafute moja kwa moja. We have a conversation so that at least we solve everything. Because remember, there are several kids involved, not one, not two, not three. We are talking about four kids. We are talking of marriage of over 10 years. Wameweza kukuja yenye na washukuru. Asiri imeshuka kidogo. Yapo mambo yalitamshwa ile siku, mengine mabaya, mengine mazuri. Asingepeta watu wako sana. Sitaki kutoka Kakamega na laana. Nimesema acha tukuje tuongee. Mengine yalizungumzwa juu ya hasira, which is very normal with human beings because mambo yakiharibika, ulimi anatamsha maneno yoyote tu. But nafurahia sana 'cause si watu wabaya, ile tu ni hasira. Hawa ni watu wazuri tu, and tunataka kuelewa what happened and what is happening and what is the best way forward. So ladies and gentlemen, grab your popcorn, just sit back, tuongee. Najua niko na mtoto hapa, mtoto anapenda wazazi, amesema hawezi achwa chini. Ndio maana niko na yeye hapa, hana kosa lolote wala asihukumiwe. Niko na mama yake hapa na baba yake hapa. So I want to start with madam because so much has been happening, vitu mingi zimefanyika. Asante sana kwanza kwa kuweza kukuja, but tunataka tuwaulize before niwaelewe historia yenu kidogo tu na mzee pale mle, vile mmekuwa mkiishi.
Niko habari zenyu tena. Kwa hivi
Safi.
tulikutana mji wa Kisumu, nilikuwa na hustle Kisumu. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi Kisumu Russia. Tulipatana ile kwa muda mchache, ile kujuana ndio tujuane sana, nikapata mtoto wa kwanza. Tokea hapo tukaenda, nikamwambia itabidi uende ujue nyumbani, ujue wazazi wangu. Kweli alitake reaction, akafika nyumbani. Kaambia wazazi wangu, mimi ndiye nimepeana msichana wenyu ujauzito na niko tayari kutake responsibility. Wazazi wangu wakamkubalia. Tukarudi kazi, tukarudi Kisumu, tukaishi ishi. Abruptly kazi ya mzee wangu iliisha, akasimamishwa kazi. Tukakuja Kakamega kutafuta maisha, tukarudi Kakamega kwanza kutafuta maisha. Ile hatujakaa sana, I get another second born, tukakaa. Sasa hiyo second born nilikuwa nasikia fununu mzee wangu ananicheat, but sikuwahi take reaction juu nilikuwa nimemwamini sana. Nikakaa tena nikasikia fununu anapita na marafiki zangu, nikakuja nikashuhudia. Ndio nikuja nipate watoto wanne, mzee wangu amenicheat for the long time, lakini nilimvumilia sana. Nde nikazaa tukakaa na yeye. Nde nikuja nizaa watoto wanne, nimekaa kaa na yeye sana. Alinicheat kwa muda mrefu sana nikinyamazia. Sasa nikakuja nikafungua biashara hapa Kakamega ya kuuza samaki hapa kwa soko.
Kuna huyu bibi ya chief anafanya kwa county, hata ana shape, mgongo na kiuno zote zimeshikana, hata huwezi jua unaenda mbele ama anarudi nyuma. Huwezi jua hata kiuno ama tumbo ama nini, huwezi jua zote, kiuno ni gani ama tumbo ni gani na mgongo. Nilikuwa nikifanya biashara, huyu mama ananivuruga vibaya sana. Hata ukiuliza mama wa soko atakwambia huyu mama anapenda kuvuruga watu, ana take advantage juu yeye ni bibi ya chief na anafanya kwa county, anaweza kufuruga vile anataka. Lakini niliongea hiyo maneno kwa hasira sana. Mtoto huyu mtoto si wa Freddy. Niliongea juu ya hasira, hasira ingine mbaya sana. Lakini bwanangu amenicheat for a long time. Jana nikiongea hivyo ilikuwa na hasira na hata nashindwa kuongea mambo zingine, but nimemforgive. Naomba turudiane, lakini si ile rahisi, tutarudiana rahisi. Itabidi amerudi home, enda ombe wazazi wangu msamaha, nirudi nyumbani, nikae nyumbani. Huenda nitaenda na mtoto wangu mdogo, lakini hao wengine nitawaachia ndiye ajifunze lesson. Anajua nyumbani kwetu ni wapi. Narudi Bondo kukaa Bondo, atanitafuta nyumbani, akuje nyumbani, hata ni kama anajua wazazi wangu vizuri. Arudi aombe wazazi wangu msamaha, then nitafikiria kama nitarudi.
Kwa hizi wakati wote amecheating before hii ya mwisho hii yenye tuliona, initiative gani kuna any punishment ushaimpatia ama wewe tu unamforgive tu, hauna shida?
Hapana, this is not the first time nikienda kwetu. Nilienda kwetu mara ya kwanza, nilienda kwetu akakuja akaomba msamaha, wazazi wangu wakamkubalia, nikarudi nao. Second day, second term nikarudi nikaenda home. Sasa hii unajua sasa wazazi wangu hata wakisikia narudi home hawezi furahia. Juu hata kama ni ndoa itakuwa ina kila saa unarudi, mwanamke anarudi kwao, anaenda anarudi, anaenda anarudi, itakuwa picha mbaya kabisa.
Na ni violent, ashawahi kukupiga, kufanyia kitu kibaya?
Ah, kunipiga hajawahi nyosha mkono wake kunipiga. Ni hizi tu tabia kuenda na marafiki zangu na wamama wenye wamenishinda na umri. Hata ukiniangalia mimi si ati sikuli, sifanyi kitu yoyote, niko naletewa kila kitu, lakini tabia yake ni mbaya, ni mbaya kabisa.
Na kama jana alikuomba msamaha bado ma kuomba?
Alinipigia simu after ile kwa makasiriko, alinipigia simu by then nilirudisha moyo chini, nikarudi kwa nyumba kwa communicate, but sasa sile nimemsamea na kutoka kwa roho yangu. Mpaka tu wazazi wangu wajulishwe hii maneno, labda then I will be free. Akishafika nyumbani tukae chini komiti hadi wazee wa chifu waitwe, wazazi wangu waitwe, ye mwenyewe aitwe, wazazi wake waitwe, ndio nitakuwa free, naweza msamea, lakini kwa sahii
Hiyo bibi wa chief nayo ampatani kabisa?
Hatuelewani au ananivuruga mostly. Nikifungua kazi ananitafuta tu, yani visababu nashanganga, mbona si watu wengine, ni mimi tu. Juu hata nikiambia mzee wangu anamdefend vitu tu mob anamdefend. Sasa ndio nilikuja nikatake juzi, ndio nimejua analalanga na ule, hata nikifua manguo napata hizo matrust kwa longi. Siwezi muuliza, nikimuuliza analeta anakuwa kama rafu kwangu, na nyamaza tu. Si mara ya kwanza.
Mkuu, shida iko wapi yenye mama analalamika tu amekupatia hizi chances zote but wewe ndio hutaki kuchange?
Mama, kusema ukweli, mi nampenda. Hata vile ukimwangalia mwenyewe, huyu ni mtu nampenda. Hii vitu zingine zinatokea tu, yani Abraham, ni vitu zenye hata hazieleweki, lakini sasa mi na control. Ukimwangalia venye yako hivi, mahali pe nimemtoa, hakuwa hivi, hata mwenyewe hakuwa hivi. Hakuwa hivi. Mtu nimevumilia mambo yake na nilimpenda na roho moja. Hata akiongea hii mambo yote mara kucheat, unajua kucheat ingine iko tu ya mtu azafikiri una cheat kumbe haucheat. Ni vile tu mimi nakuanga tu Unaweza chat tu labda na mtu na mtu anafikiria tu una cheat na huyu huyu. Hii ndio story zake. Yaani shida yake ni kuanza kunichunguza. Na yeye ndiye ako kwa nyumba. Mimi nishamweka kwa nyumba. Kila kitu namfanyia licha kwamba hali ni tight. Lakini wewe angalie body. Watoto wanne. Hata hiyo siku tulipitana na yeye, tulikutana na nyinyi, ingaje mlinikosea kidogo kwa sababu unajua kulikuwa na rabsha hapo nyuma tena nyinyi mkakufua. Lakini ni mtu ananivumilia. Lakini mimi nampenda sababu ukiangalia watoto wangu hata juu ile wakati tulikutana nilikuwa naenda wapi kwa soko na tunaenda naye. Hiyo ni kuonyesha upendo yenye niko naye. Mbona huyu mtu anaongea oh bibi ya chifu oh sijui nilikupa au tunaendanga nao soko. Kama sio yeye, yeye ndio mtu natembea naye. Yeye ndio mtu nakaa naye kwa nyumba. Tumepitia hali ngumu. Tumepitia hali ngumu. Ukimuuliza wakati nilikuwa nafanya Russia, maisha ilikuwa smart, anajua hakunipenda bure. Yeye ndio nilikuwa nimeona Kisumu. Unaona Kisumu, unaweza chagua msichana mmoja Kisumu, lakini yeye ndio nilichagua. Huko ndio penye kuna wenyewe, lakini nilimchagua na nikavumilia. Ulize Kisumu alinipata na nani? Hakuna. Hii vingine vitu vingine tu ni venye hali ilikuwa ngumu Kisumu. Kabaki tukaanza kwa swalazo, nikaona ai life huko itakuwa hard. Afadhali nirudi ushago huku naweza shikilia mahali kidogo. Tumekuja na yeye yenyewe amenizalia watoto safi. Watoto wanalinda vizuri. Lakini sasa makosa yake ni kuchunguza mimi nafanya nini, nafanya nini. Sasa hiyo kitu inaniudhi. Hii mambo ya kutaka kunichunguza mara uliongea na nani, hebu hapo ndio analeta fitina. Lakini mi kwa nyumba muulize. Kitu yote mimi niko perfect.
Hutaki uchunguzi hata kidogo.
Sasa ya kuchunguza hiyo ndio maana anachunguza vitu zenye hakuna. Kidogo kila mara hii simu nilimkataza simu mara ngapi? Achana na simu ya mzee. Simu ya mzee achana nayo. Mara nani? Niliona simu yako sijui nani alikuwa anakupigia. Mbuza utajuaje kama ni watu wenye nakuwa nao huko? Sasa unakutana na mtu mama so customer wangu. Mtu anaongea ongea sana sana bibi ya chief. Huyu mtu amenitetea pakubwa sana nini? Hata nafasi yenye anauziamo. Eh? Kama sio huyu mama anafanya kwa kaunti. Ndiye akanitetea ndio nikampatia na hiyo nafasi mimi ndio nilimpatia. Na ajui penye ilipatikana. Urafiki yangu tu na huyo bibi, lakini si ati tuna mambo mengine. Ni urafiki tu ndiye akapata hiyo nafasi. Lakini penye wanakosania huko juu sijui. Lakini huyo mwanamke hata hiyo mambo nimeachana nazo, sababu sitaki tukosane na maisha tumeitoa mbali. Sasa ni akienda kupata mwingine. Huyo bibi chifu nimeoa ama ni wewe nimeoa? Nani nimeoa? Ndio, lakini nani nimeoa?
Lakini umelala na bibi ya chief, umelala na bibi ya chief hadi unaweka CD zinapatikana kwa nguo yako, hata kama huna uhusiano.
Nimeoa wewe, sio bibi ya chifu. Bibi ya chifu amekusaidia mpaka tukapata nafasi huko. Hiyo hiyo si hata si hiyo kitu sijui mwenye aliweka. Ah, nilikwambia
Lakini hakuna mwenye hadi lodging, hadi lodging, hadi lodging.
I explained hiyo vitu.
You explain what? Hadi lodging.
Baby, baby, baby. I explained everything.
Ah, hadi lodging.
No, but I explained.
Ona cha kufanya hivi, mimi naenda na huyu mtoto mdogo, naenda na huyu mtoto, mimi nakuachia watoto wengine, utanifuata hadi home uongee na wazazi wangu.
Do this, do this, do this, do this. Cool kidogo. Cool kidogo. Before najua, najua, but before ufike hapo kwa mimi, oh, mkono nimeenda mara ngapi?
Ndio hiyo, hapana.
Baby? Si nimeenda nimeeleza.
Hata kama umeenda mara mingi,
Ningekuwa sina upendo kwako, singefika kwenu huko Homa Bay.
hapana. Hata kama mimi naenda, najua ni transportation una waste, lakini hapana.
Imagine safari ya kwenda kwenu kutoka huku, kutoka huku. Na mimi najisacrifice. Eh. Kambuzi si niliuza, si niliuza mbuzi wakati nilikosa pesa, lakini si nilikuja, si mbuzi niliuza.
Hata kama ni transportation una waste, hapana.
Lakini si niliuza mbuzi.
Hapana, uliuza ndio sijakataa, lakini unalala hadi na bibi ya chief hadi trust napata kwa CD kwa nguo.
Yes, upendo. Hiyo kitu niliachana hiyo vitu. Niliachana hizo vitu, tunaenda visit, unapata huko clean, mimi niko tunaenda visit.
Hakuna cha kufanya, mi naenda na mtoto wangu na kuachia watoto wengine.
Baby nakwambia usijaribu. Angalia, angalia. Kama unajali hao watoto,
Hao ni wakubwa wanaweza survive. Huyu ni mtoto mdogo hawezi ng'ong'a.
tutawalinda na wewe. Mimi
Hakuna.
Acha
nakwambia hivi.
Nenda home tutasolve hiyo maneno.
tuende tu na utaratibu basi.
Nakwambia hivi. Baby asiniambie kitu ataenda kwao, mimi ni mfano. Anajua. Ona huko niliapa sitarudi na maneno mengine tena ya kupigana. Tutarudi ku negotiate mahari. Hiyo ndio kitu tuliagana. Tena rudi huko nirudi sitapigwa bwana. Hao ni mashemeji tumeheshimiana nao. Baby niheshimu. Unaona vile nimekuheshimu. Kwa tu mtu mzuri venye hivyo tupange.
Ungekuwa unaniheshimu, aungelala na bibi ya chief, hata kama ndio uliorganize akampea space, aungelala na yeye.
Ma saizi hata saizi nimepata job. Saizi unajua, saizi unajua, saizi elewa baby, saizi kazi yenye nimepata mwenyewe unajua.
Hakuna,
Saizi mambo tuacha tu sawasike tu maneno vizuri na saizi utaona life inarudi smart.
hakuna.
Ona katoto ketu venye kako smart.
Wacha tu ona tu tuamulie nyumbani kwetu.
Eh? Huyu shoshi ya mai naangalia venye yako.
Get up. Hakuna.
So, we cool tu, mimi nakuomba mbele ya huyu bwana anguka roho. We ni mtu umeniheshimu mara mingi kutoka Kisumu, hujanifanyia madharau na kweli nakuamini wewe, hujai kuwa na mambo mengine, lakini hata sijui pepo ina ni pepo, ni pepo, ni pepo tu,
Sasa unataka kusema pepo ndiyo alikufanya ukaenda lodging na ukalala na bibi ya chief?
si kwenda lodging. Ah, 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 sasa si hapa nakwambia mambo mengine sawa, wacha tuanze maneno kiupya kiungu, tafadhali. Mimi ni mtu ni
Unajua hii ya Freddy uli overreact ni vile niongea kwa hasira.
ini niuma, lakini the way nilirudi nikaangalia kidogo
Lakini ilikuma ndio, lakini mimi ulilala na bibi ya chief juu anafanya kwa county.
Babe, pasa.
Hapo sasa mimi hii kufa ni react, si ndio?
Ah, ah. Tuliza, tuliza. Naona nini? Nilijua jana hiyo wakati uliongea sababu ya anga mambo ya Fred, na kweli nikachunguza Fred ni best yangu, lakini kweli angeni, lakini nilishuku hiyo maneno, lakini after tumekaa na yeye tumeongea, si uliona hata nikishika mkono kwako nilijaribu hata kukupiga, sikujaribu sababu na kuelewa na kuamini toka kisu haujai nifanyia kwa madharau. Bibi, watoto umewalinda smart tena ufanye hivyo.
Sasa mbona tufike Kakamega ulale na bibi ya chief mwenye hata mgongo na miguu zote na kichwa zote tu nisema hata ujua anaenda mbele ama anarudi nyuma.
Hiyo mambo tumewacha. Ah, naomba hebu usiongange hivyo, usiongange hivyo
Like serious. Kwani mimi sikuwa na kutoshelesha na nini?
baby, mimi ah, utaacha kucheza mtoto kila so wacha fanye hivi, fanye hivi.
Mimi sina nyuma mwanamke ako nayo. Mimi sina nyuma mwanamke ako nayo.
Mimi nimeacha maneno, lakini saa hizi hata tutaita pastor kuja tuombee, mimi na wewe, hata tukienda church tukue watu wasafi. Mimi naomba hata tushiriki watu wa kanisa, unaona, tukae na wazazi.
Hapana zi. Mimi naomba tu tuende tu nyumbani. Hata wewe unajua wazazi wangu vile wako.
Nili hapa nitarudi kwa kunegotiate baada, tusirudi mambo ya kutokana.
Unawajua tu vile wako.
Wacha tu include watu wa kanisa, mama kanisa, pastor, wacha watuunganishe, tukuwe tu watu wasafi. Mimi sitarudia hizi hata simu yangu itakuwa simu yangu hata ndio ishika au hii simu si rahisi kushika. Kwa hii simu utaka hata namba sahihi hakuna, hakuna kitu hapo ndani. So kitu na yani sijui ni hapo mbele yako, but nakwambia nakuashia, eh?
Hapo.
Mimi saa hizi tuta include watu wa kanisa, wazazi wangu watakuja, ndugu zangu wakuja wawili hao wenye unajua hao wenye tunashirikiananga na hao hao wanasaidianga, si ndio? Mimi nakupenda wewe, ukae kwa boma free venye ni hivyo, usikuwe na shaka na mimi, si umenielewa? Usikuwe hivyo, usikuwe hivyo. Nakusii mbele ya huu bwana, usitoka tu nini ingaje naye alinivuruga amani. Unajua vitu vingine bwana, usifanyenge hizo sababu unaweza tuharibu.
Mimi najua kazi yangu ni kuangalia na kuambia mtu kweli.
Ndio, lakini usikuwe hivyo, ndio, lakini iko sawa, amejua, lakini hiyo mambo tumesafisha vizuri.
Juu angejua bila mimi labda angefanya vitu vibaya, labda angetoroka. Na unaona saizi nimejaribu hata nimejaribu muongee.
Nashukuru kwa hata nimerekebika, nimerekebika. Hiyo tabia sitarudia, sababu najua inaweza tuharibia.
Mami, wewe umeamuaje?
Nashukuru hivyo.
Mimi nimeamua tunaenda tu home to solve maneno kama niko kwetu.
Eh, ya hapo iko sawa. Yeah, that's good. Ah, ah.
Mimi nawachia watoto wake wao watatu. Mimi na huyu ni mdogo sana. Ni hivyo tu ndio mimi naamua.
Sasa nini unasema hivi?
Anajua hata wazazi wangu.
Nikwambia, elewa tu. Kitu ya muhimu unajua, bora ukinielewa inakuwa mzuri. Tusifikishane maneno ya kwenda kwenu. Tafadhali, I beg, I beg. Tusifikishane maneno ya honey, tafadhali. Usinipeleke mambo na usinipeleke kwenu. Please, please usinipeleke kwenu. Au niliapa watanifanyia kitu mbaya. Wewe tumezaa na watoto au ni wajomba wa huko. Wacha tuite watu wa kanisa wenye tunakaa nao hapa, wazazi wangu wakuje uwaeleze, lakini
Watu wa kanisa watasolve kuwa na Shironyanga kwa logic. Mkuwa na ina trust.
natubu, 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 mimi natubu mbele ya Biblia, natubu.
Ah, unatubu gani? Hapana, tunasolvia home. Basi hata kama ni kusolve na watu wa kanisa, wazazi wangu watakuwa ndani.
Yes, lakini wacha tuite hata ndugu yako mmoja, tusiite wazazi, tuite tu, tutaita ndugu yako.
Hakuna ndugu yangu. Hakuna ndugu yangu, ana ndugu yangu ndiye alinileta kwa hii dunia.
Sasa wazazi, maneno hii ni maneno. Unajua wazazi wanakosananga huko na waku include wewe. Wazazi wanapitana wa mai kupigia tumekosana na mama eh? Ama babako mai vipi? Sasa wewe yetu ndio unawapelekea. So I beg, wacha brother yako, hata yeye ni mwanaume tu kama mimi, eh? Labda anayapitia, akuje tutawekana sawa. Watu wa kanisa, nimeheshimika kwa kanisa bwana, toka nimebadilika, nimepata kazi, nimeheshimika kwa kanisa, lakini tutaongelea maneno watu wa church, tutaongelea tu maneno alafu tumalize. Brother yangu ya, unajua brother yangu anakuwa anakusikiza, unamjua anakusikiza, atakutetea. Lakini mimi nimekubali, nabadilika. I promise, I promise, nabadilika. Sawa sawa, jana like nakupenda.
Bro, mimi nimeamua tunasolvia nyumbani. Sina mambo mengi ya kuongea.
Sasa hii ni tabia gani?
Mkuu, mimi sitasema mambo mengi guys. I've tried my best. I've tried my best na yeye kitu.
Mimi nimemuomba tu ndugu, nisaidie, nisaidie asinifikishe maneno kwao, nisaidie tu asipeleke hii maneno tafadhali. I promise na kuangukia mwana ndugu, nakuangukia, asinipeleke kwao tafadhali.
Unajua
Unajua kwao babake ni kisirani ajabu, hata wakati ni
mami, unaweza isolve au
Hapana, mimi nimeamua tu.
anajua nisaidie tu, nisaidie, nisaidie tu asifikishe maneno kwao.
Yes, this is not the first time. Ingekuwa pale yenye singefikisha sub ground, lakini ni mara ya nne, ya nne.
Afadhali ndugu yake akuje, afadhali ndugu yake akuje. Ule ndugu yake tumekuwa tukiongea ndio, lakini ndugu yako
unaona hata mtoto hajafurahia.
Mtoto analia.
bana, so kuja, so kuja, mtoto hata ananipenda, usimpeleke mbali, kuja so. Mtoto ndio ananipenda tu,
Naenda home, mimi naenda na mtoto wangu.
usijaribu kupeleka mtoto mbali.
Hapana. Mimi nimeamua ni hivyo.
Najua, lakini ndugu nisaidie tu, isifike huko, isifike huko. Ndio mtoto ndio amenyamaza.
Nimeamua na ni hivyo.
Mama ameamua tu sema kitu.
Toto hajafurahia, Toto anapenda baba yake vizuri.
Nisaidie. Nakuomba, nakuomba tu nisaidie.
Sasa unaona.
Ndio huyu mtoto amenyamaza, hana kwa maneno. Huyu mtoto angekuwa hata ningekuwa nimemletea shira. Angalia afya ya huyu mtoto.
Shira umeshaleta, ni kama singepeleka kwa dawa, kama singepeleka dawa.
Angalia afya ya huyu mtoto. Angalia afya ya huyu mtoto. Sasa ni vitu gani unasema hiyo? Ni vitu gani hiyo unasema? Si mimi sisi wenyewe tunatibu mtoto, tunajua vile tunatibu. Wewe mwenyewe hata angalia afya venye uko nayo.
Kwa sababu unajijua unahanya.
Angalia venye uko nayo afya.
Unajijua unahanya.
Yaani nimekulinda poa. Hao watu unasema ndio wako kwa nyumba ama ni wewe? Wewe ndio uko kwa nyumba.
Pesa yote unamalizia kwa Sironyanga, bibi ya chief.
Angalia nyumba yako, angalia nyumba yako. Nimeiweka aje? Eh?
Nyumba ina
Jirani wanaangalia angalia kila mara, lakini mimi nimekuweka aje?
Wewe umenunua hata nini kwa hiyo nyumba?
Angalia venye uko. Sasa unasema nini?
Ulinunua nini?
Hiyo biashara unafanya, si mimi ndio nilianzisha pesa yangu. Kama si pesa yangu kukupea uanze kufanya biashara, alafu mbona unaniongelesha chafu pia?
Sijakataa, sijakataa.
Inakuwa tu kama sina, tunasaidiana.
Ni sawa. Magai, ni sawa tu.
But niongeleshe isifike nyumbani.
Nyie endeni msipige. Mi nitajaribu akisikia ni sawa.
Eh, niongeleshe tu tafadhali.
Mimi pangu nimemalizia papa.
Tafadhali asinipeleke kwao.
Madam, vile utaamua mimi nitaheshimu juu wewe ndio unakaa kwa hiyo ndoa, si sisi wala mtu mwingine.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Guys, see you when you see us.
Umelea mtoto vizuri.
Till next time, adios.
Tafadhali.